Ah, bwana mke wangu maisha magumu kweli, yanitoka nifukuze kazi. Tunaishia kula vitumbua kazi siri kwa baga tu.
Kwa kweli mwenyewe sijazoea maisha haya.
Huyo mzee huyu ana adabu kweli. Kula basi mke wangu.
Yaani sina tamu ya kula kwa kweli. Yaani sijisikii hata kula, nina mawazo kama yote.
Bwana.
Yaani hapa nawaza baba mwenye nyumba akija hata sielewi.
Sasa utafanyaje? Ndio hivyo hivyo Mungu ndo alivyotupangia bwana. Kunywa basi mke wangu.
Ah, hamna, yaani sijisikii kula kitu chochote kwa kweli. Yaani nina mawazo kama yote, nawaza baba mwenye nyumba hapa akija, ni sielewi kiufupi.
Sasa utafanyaje wakati Mungu ndo alivyotupangia?
Tumuombe Mungu, tumsubiri mwenye nyumba akija tujue cha kumjibu.
Ndio hivyo, mimi nimshukuru Mungu kwa kupata mke mwenye huruma na mimi ataka kwenye kula ananiachia.
Odi odi humu ndani, odi odi. Vipi kwema jamani?
Karibu.
Ah, salama za siku jamani.
Salama, karibu.
Hali zinasemaje?
Kwema kabisa.
Na mwingine anaenda.
Kwema kabisa bwana.
Da, siku hizi bwana kumebadilika, nyumba yangu kama sio ya kwangu nakuta hapa kumependeza. Usafi muhimu unajua. Ah, sikwambia mtu.
Eh, tunajua bwana.
Vitumbua Ramadhani. Baba sikwambia mtu Ramadhani anajua kupika vitumbua.
Eh.
Hii machungwa hii.
Eh, mochungwa hii.
Bwana mo bwana kwa juisi hatari. Balesa anafukuza kote.
Anajitahidi bwana.
Bwana anafukuza mtu. Bwana ndugu yangu, hela yangu ya kodi nimefuata. Nyumbani maisha magumu. Watoto shule wanafukuzwa wanarudi hela hakuna.
Sasa bwana mwenye nyumba. Si wenye maisha magumu tunakunywa juisi na vitumbua hapa, afu unakuja unakula, sisi tunafanyaje sasa? Tunakula nini sisi?
Ndio hivyo Magufuli bila kula singekuwa rahisi.
Hata kama bwana mwenye nyumba bwana, kuwa mstaarabu kidogo.
Bwana kodi yangu bwana. Shemeji. Kodi yangu. Watoto wanafukuzwa shule wanarudi nyumbani, hela mimi sina. Kodi hapa nimeweka kibanda kinisaidia kwa ajili ya wanangu. Mimi nataka kodi yangu hapa. Miezi 6 mmekaa bure, hamjalipa hata kodi. Mnakaa kata hapo mnakula kula vitumbua kama wateja.
Tunaomba tuvumilie kidogo, ndani ya siku mbili tatu tutakuwa tushakupatia pesa yako.
Vumilia mimi siwezi. Kodi yangu miezi 6 niwavumilie. Niwavumilie tunaona miezi 6 niwavumilie. Anguka hivi. Niwavumilie miezi 6. Niwavumilie. Nakaa
Lakini baba mwenye nyumba, unajua hali ya maisha yamekuwa magumu. Mi benki wamenifukuza.
Benki wamefukuza nyinyi wenyewe mmeenda kwa vyeti vyenu fake. Hizo hela alinihusu bwana mimi hapa kesho nakuja hapa saa 9. Nataka langu nisipokuta hela natoa vitu nje ndio tuelewane hivyo. Unasema huna hela, sina hela. Mke wangu kila siku anaweka mawigi, angalia anasuka. Mke wangu kanyoa kipara kule. Alafu unasema huna hela, nataka hela yangu. Ndio ninavyokuambia. Shati ili hapo unapiga pasi. Hapo sina hela ya kodi. Hela yangu ya kodi.
Takuzikunja. Baba ni nyumba ni vipara na tabu kweli. Cheki mke wangu alivyomaliza.
Yaani mwenyewe nimechoka na wazo ya kesho akija tunampa nini?
Sasa hapa cha kufanya, ngoja kesho asubuhi mimi nikiamka niende kule juu kwa mzee Hasani. Akanikopesha hata 200,000 hivi tupate kumlipa pesa yake.
Kwa hiyo pesa yaani tunaenda kumkopa tunamlipaje sasa?
Ah, bwana wewe, mwanaume mateso, mateso yenyewe ndo haya, nafikiri utafanyaje sasa? Hebu maliziaga hiyo juisi niondoke.
Mapenzi ni ujanja, ndio maana imetengenezwa app ya mapenzi kwa wale wajanja. App iitwayo Ujanja wa Mapenzi ni app ambayo inakufundisha jinsi gani ya kuishi na mwanamke au mwanaume, kitu gani umfanyie, kitu gani usimfanyie, na pia inafundisha kuanzia kutongoza mpaka kuishi na yule unayempenda. Itoa app hii upate ujanja wa mapenzi. Asante.